لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalam ala Rasulillahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa tunaendelea katika mwendelezo wa jina letu ambalo ni Albarru. Wanasema man dawama ala qiraatihi shurifa biidhnillah, wanasema atakayedumu kulitaja jina hili siku zote katika maisha yake, shurifa biidhnillah, atapata heshima au atapata utukufu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wakasema katika khawasi zingine, wanasema dhikru hadha alism, kulitaja jina hili amanun limusafiri albarri walbahr, ni amani kwa mwenye kusafiri bara na baharini. Mtu mwenye kulitaja jina hili anapokuwa anafanya safari yake, baada ya kuisoma ile dua subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqranin wa inna ila rabbina lamunqalibun, kisha ukalileta jina hili albarru albarru albarru, basi ni sababu ya wewe kuingia katika amani na usalama wake Allah tabaraka wa taala. Iwe usafiri wako ni wa baharini au wa angani au wa nchi kavu, basi wewe ukilitaja jina hili Albarru ni sababu ya kupata amani na salama na kinga itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wanasema man qara'ahu ala ra'si waladihi 15 marra, atakayelisoma jina hili juu ya kichwa cha mwanaye mara 15, thumma daa bihadha dua, kisha akamwombea kwa kupitia dua hii, Allahumma bibarakati hadha alismi la yatiman wala laiman, kwamba atakayesoma dua hii Allahumma bibarakati hadha alismi la yatiman wala laiman ustujiba duauhu fala yakunu yatiman wala laiman insha Allah, basi atakubaliwa dua hii insha Allah wa taala akilitamka jina hili na akalisoma kwa mwanaye biidhnillahi wa taala. Lakini pia wanasema idha qara'ahu, jina hili wanasema idha qara'ahu murtakiban alkabair, atakayelisoma mwenye kufanya madhambi makubwa, yani mtu anaona ya kwamba sasa hapa nimefikia katika hali mbaya, yani yule mtu ambaye alikuwa anafanya madhambi makubwa sasa anataka kumrejea Mola wake kwa ajili ya toba, basi wanasema akilisoma jina hili mara 700 wufiqa litauba, basi atawafikishwa kuingia katika toba ya kweli, yani atawafikishwa kuweza kuingia katika msamaha wa kweli mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jina hili ni jina tukufu, ndugu zanguni Waislamu, tudumu nalo na tuenzi jina hili kulisoma katika maisha yetu ya Kiislamu biidhnillahi wa taala. Lakini pia wanasema lau qara'ahu mausulan birrahim, atakayelisoma jina hili kisha akalifatanisha na jina jingine Arrahim, ya barru ya rahim, yani akalisoma kwa namna kama hii, fahadha aqrabu ila alijaba, basi akifanya hivyo akasema ya barru ya rahim, akalifatanisha jina hili, wanasema ni sababu ya kuingia katika ukaribu wa kujibiwa dua yake au maombi yake anayokusudia kuyaomba. Kwa hiyo ya barru ya rahim ni karibu zaidi na kujibiwa dua zetu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kupitia jina hili Albarru tumeona khawasi zake kuwa ni kubwa. Hatuna sababu ya kuchelewa katika kudumu na jina hili katika maisha yetu ya Uislamu wetu. Tupunguze kutaja majina ya vitu ambavyo visivyokuwa na maslahi na sisi. Tupunguze kutaja majina ya wachezaji wa mpira. Tupunguze kutaja majina ya watu ambao hawatupi manufaa katika maisha yetu ya duniani na kesho akhera. Lakini tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi ili tuweze kuingia katika ukaribu wa kujibiwa dua zetu na maombi yetu.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Faidika na mawaidha Kahama.